Kuku mwerevu na mbweha mjanja. Katika kijiji kidogo karibu na msitu mkubwa, aliishi kuku mdogo aitwaye Pendo. Pendo alikuwa kuku mwenye akili sana, lakini pia alikuwa mchangamfu na aliyependa kutafuta chakula mbali kidogo na banda lao. Siku moja alipokuwa anachakura nafaka karibu na msitu, mbweha mjanja alimuona. Mbweha akafikiria moyoni, leo nitapata chakula kizuri sana. Akamkaribia kuku polepole na kusema kwa sauti ya kirafiki, "Habari rafiki yangu kuku, siku hizi wanyama wote wamekubaliana kuishi kwa amani, hakuna anayemla mwenzake tena." Kuku Pendo alishangaa kidogo, lakini hakuonyesha kuwa ameshangaa. Akamjibu kwa utulivu, "Hiyo ni habari nzuri sana mbweha, lakini hebu subiri kidogo, naona mbwa wa kijiji wanakuja huku ili na wao washerehekee amani hiyo." Mbweha aliposikia neno mbwa alishtuka sana, akauliza kwa haraka, "Mbwa wapi?" Kuku akasema, "Wanakuja kule barabarani, utaona muda si mrefu." Mbweha hakusubiri hata sekunde moja, alikimbia kwa kasi kuelekea msituni. Kuku Pendo akaanza kucheka kidogo na kusema, kama kweli kulikuwa na amani, mbweha asingekimbia. Baada ya hapo alirudi salama kwenye banda na kuelezea kuku wenzake kilichotokea. Tangu siku hiyo, wanyama wote walijifunza kuwa akili ni muhimu kuliko nguvu.